Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo ina anwani inayosema thamaratul fuad au tunda la moyo. Hii ni maudhui ambayo tumeona ina umuhimu wa kuizungumzia katika zama tulizonazo na hali iliyopo katika jamii yetu na mtazamo wetu sisi Waislamu katika hiyo hali ambayo tunayo. Thamaratul fuad ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyokuja katika hadithin qudsi, yakiwa na maana ya tunda la moyo ambayo ni neema ya watoto. Ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wetu wanasema baada ya neema ya sisi kuwa ni Waislamu, neema ya pili ambayo inapaswa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo ni kutujalia kuwa tuna watoto. Na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajawajalia, basi hiyo ndiyo jaala yao na ndiyo neema yao. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba ya leo tutazungumzia neema ya mtoto wa kike. Neema ya mtoto wa kike kwa mujibu wa ufahamu wa Uislamu. Na hii ni maudhui muhimu kwa sababu wengi wetu tunashindwa kutofautisha kati ya watoto wetu, mtoto wa kike na watoto wa kiume. Na mara nyingi tunahisi kwamba mtoto wa kiume ana fadhila kubwa kuliko mtoto wa kike, au kama umekuwa mwadilifu sana basi unasema wako sawa, lakini ukweli hawako sawa. Fadhila za mtoto wa kike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa kuliko fadhila za mtoto wa kiume kwa ushahidi wa Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah kwa sisi kuwa Waislamu, dini ambayo imekuja kuufundisha ulimwengu thamani ya mwanamke na thamani ya binti. Mwanamke ambaye alidharauliwa katika tamaduni zote zilizopita na alikuwa anaonekana si mwanadamu aliyokamilika. Ni Uislamu ndio ulikuja ukatoa nuru hiyo ambayo iliangaza duniani kote kuonyesha kwamba mwanamke ana thamani tena zaidi ya mwanamme katika vitabu vya mafundisho ya Uislamu. Uislamu umemthamini mtoto wa kike tangu akiwa ni mchanga, umemthamini mtoto wa kike katika utu wake, umemthamini mtoto wa kike katika mwili wake, umemthamini mtoto wa kike katika hisia zake, umemthamini mtoto wa kike katika akili zake. Bali Uislamu umemthamini mtoto wa kike akiwa hai na akiwa yuko kaburini. Zote hizo ni thamani, zote zinaelekezwa kwa mtoto wa kike. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumzungumzia mtoto wa kike, ma akramahunna illa karim, hakuna ambaye anamkirimu mtoto wa kike isipokuwa ni mtu mkarimu na ni mtu mtukufu. Wala ahanahunna illa laim, na yeyote atakayemdhalilisha mtoto wa kike ni mtu laim. Laim ni mtu muovu. Atakayemkirimu mtoto wa kike katika malezi yake, basi huyu ni mkarimu na ni mtukufu. Lakini atakayemdhalilisha mtoto wa kike kwa sababu anazozijua yeye ni laim, atakuwa ni mtu muovu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadithia Katika hadithi qudsi vile vile, mtu yeyote atakayejaliwa kupata watoto wa kiume na wa kike, na Mwenyezi Mungu akawachukua hawa watoto wakiwa ni wadogo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anahisi maumivu anayoyapata mja huyu, na anamuuliza Malakul Maut, umechukua roho ya tunda la moyo la mja wangu? Anasema ndiyo Mwenyezi Mungu, kama ulivyoniamrisha. Mja wangu amesema nini baada ya kuchukua tunda lake la roho? Anasema amekushukuru na amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mjengeeni mja wangu kasri peponi itakayoitwa kasri alhamdi, kasri ya kushukuru, kwa sababu nimemuumiza katika moyo wake. Ndugu zangu, watoto wana nafasi kubwa katika mioyo yetu, na kwa kuwa tunamzungumzia mtoto wa kike, bila shaka mtoto wa kike ana nafasi kubwa sana katika moyo wa wazazi wake. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ndio uleta mapinduzi ya kumfanya mtu ajifaharishe kwa kuwa na watoto wa kike. Tunaelewa Qur'ani imetusimulia katika zama za ujahilia, kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa mtu akipata mtoto wa kike ni fedheha katika jamii, kwa sababu anaonekana amepata chanzo cha aibu. Kwa hiyo anajificha, na matokeo yake walikuwa wakifanya mambo mabaya ya kwenda kuwaua watoto wa kike na kuwazika wakiwa hai, ili tu athari ya mtoto wa kike isipatikane. Allah Subhanahu wa Ta'ala amerekodi kwenye Qur'ani, anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha, na anapopewa habari ya furaha mmoja wao kwamba amepata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan, uso wake unakuwa umeingiwa na kiza, umefubaa, wa huwa kadhim, hali ya kuwa ana hasira kubwa sana. Yatawara min alqaumi, anajificha, anawakimbia watu wasimuone. Kwa nini? Min sui ma bushira bih, kwa sababu ameletewa habari nzuri, kwake yeye ni mbaya. Alafu anajiuliza ayamsikuhu ala hunin, je, aendelee kumlea huyu mtoto lakini aendelee kupata udhalili wa kuchekwa na watu? Am yadusuhu fi turab, ama aende akamzike katika mchanga akiwa hai. Mwenyezi Mungu anasema ala saa ma yahkumun, ala, eleweni kwamba hukumu waliokuwa wakiitoa ilikuwa ni hukumu mbaya sana, kwa sababu walikuwa wanakwenda kuwaua watoto wakiwa wako hai, watoto wa kike. Na hii ndio ilikuwa mila na desturi katika zama zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji wa Makka. Na ndugu wanaposikia kwamba ndugu yao amebahatika kupata mtoto wa kike, wanakwenda lakini hawampi hongera, wanamwambia amanakumullahu arha, wanamwombea dua, ewe ndugu yetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu akulinde na aibu ya huyu binti. Wakafakum muunataha, Mwenyezi Mungu akutosheleze kumhudumia, unamhudumia bure tu, maana kama unapoteza pesa bure tu, hata kusaidia chochote, hatobeba hata jina la familia, unamlisha tu, lakini anakwenda kwa watu wengine. Wasahartum qabraha, lakini mkipenda nendeni mkamuozeshe kwenye kaburi lake, kwa maana azikwe akiwa mchanga. Hii ndio ilikuwa salamu au hongera ambazo wanapeana watu, wanampa mtu ambaye amepata mtoto wa kike. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika kazi kubwa ilikuwa ni kuleta uadilifu na usawa na vile vile kufahamisha nafasi ya mtoto wa kike katika jamii na katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, lillahi mulku samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndio mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka. Yahabu liman yashau inathan, anampa zawadi anayemtaka watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau adhukur, na anampa zawadi anayemtaka watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inathan, au anamchanganyia watoto wa kike na watoto wa kiume. Wayaj'alu man yashau aqiman, na Mwenyezi Mungu anamjalia anayemtaka kuwa ni tasa. Innahu alimun qadir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye ilmu na mwenye kukadiria. Ndugu zangu, malezi ya mtoto wa kike yana fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanachuoni walipoizungumzia aya hii na waliposema kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza kwamba anampa zawadi amtakaye watoto wa kike, wamezungumza kwa marefu na mapana, na wengi wao wamesema ni kwa sababu ya baraka inayopatikana katika kuanziwa na mtoto wa kike.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuwa mtoto wake wa kwanza ni wa kike, aelewe hiyo ni baraka kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu amembariki na wote kuna baraka ndani yake. Amesema utakapoanza mtoto wa kike ujue kuna baraka, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuleta kuonyesha nafasi ya mtoto wa kike katika jamii. Katika hadithi iliyopo katika Bukhari anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu thalathun banatin, mtu yoyote yule ambaye Allah amemjalia kuwa na mabinti watatu, fasabara alaihinna, akasubiri juu ya malezi ya mabinti wale, akawa na subra, sababu kuwalea wasichana si kazi nyepesi, kila mzazi anafahamu hicho kitu. Fasabara alaihinna, akasubiri juu ya malezi ya mabinti yake. Wakasahunna min jiddatihi, na akaangaika na akawa anawavalisha nguo za stara kutokana na jasho lake, anafanya kazi kwa ajili ya kuwastiri na kuwavalisha mabinti hao. Kunna lahu hijaban minan nar, mabinti hao watatu watakuwa ni pazia dhidi yake yeye na moto wa Jahannam. Fadhila kubwa sana ndugu zangu Waislamu, mtu mwenye mabinti watatu akasubiri juu yao, akaangaika kutafuta riziki, akawavisha mavazi ya stara, siku ya Kiyama wanakuwa ni pazia dhidi ya moto wa Jahannam. Huyu mtu hataingia katika moto wa Jahannam. Katika hadithi Mtume akisema watoto wa kiume, alisema watoto wa kike watatu. Riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana lahu thalathun banat, yeyote yule atakayejaliwa kupata mabinti watatu, yuwihunna, akawalea akawatunza katika nyumba yake mtoto wake, wayakfihinna, na akawatosheleza na mahitaji yao yote, wayarhamuhunna, na akawa anawaonea huruma katika malezi yake, faqad wajabat lahu aljanna, huyu mtu ni lazima aingie peponi, ni wajibu aingie peponi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja katika masahaba wakati anamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa inamsononesha kwa sababu ana watoto wawili, ana wasichana wawili. Anatarajia Mtume aseme wawili, lakini kasema watatu. Akasema yule bwana akasema, faqala rajul wathnataini ya Rasulullah, je, kama mtu ana watoto wa kike wawili, je naye atapata fadhila hizi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wathnataini, hata wakiwa watoto wawili na wa kike naye atapata fadhila hizo hizo. Ndugu zangu, hizi ni hadithi ambazo zinatuhusu sisi Waislamu, hususan wazazi, kwamba mtoto wa kike ana nafasi kubwa na fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko mtoto wa kiume, na malezi yake yana fadhila kubwa zaidi na kumtunza kuliko mtoto wa kiume. Lakini ukiangalia jamii yetu jinsi ilivyo leo, wengi tumewekeza zaidi kwa watoto wa kiume kuliko watoto wa kike, na hii ni kinyume na mafundisho ya dini tukufu ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, mtoto wa kike ndio sababu ya ustaarabu kuwepo katika ardhi, ndio sababu ya maadili yaliyokuwa mema, kwa sababu baadaye ndio anakuwa mke, anakuwa mama na anakuwa mlezi. Na hii ndio sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa nafasi hii katika Uislamu. Ndugu zangu, malezi ya mtoto wa kike ni tofauti na malezi ya mtoto wa kiume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an amerekodi kwa kusema walaisa dhakaru kal untha, na haikuwa mtoto wa kiume ni sawasawa na mtoto wa kike, na katika malezi yao vile vile kuna utofauti mkubwa. Lakini leo ukiangalia katika jamii yetu, malezi ambayo tunawalea watoto wetu takriban yako sawa, kama unavyowalea watoto wako wa kiume na ndio hivyo unavyowalea watoto wa kike, kitu ambacho sio sahihi. Mtoto wa kike malezi yake yako tofauti kabisa na mtoto wa kiume. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano bora katika malezi ya watoto wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wa kiume na wa kike, lakini wa kike ndio waliendelea katika umri muda mrefu, wa kiume walifariki wakati wakiwa ni wadogo. Kwa hiyo malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mengi yalikuwa kwa watoto wake wa kike ambaye ni Zainab na Bi Fatima radhiyallahu anha. Malezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea mabinti zake yalikuwa ni malezi ya kupigiwa mfano: mapenzi, huruma, mahusiano, mawasiliano, mazungumzo, zawadi.
Yaani watu wameandika vitabu kwa malezi tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mabinti zake. Mpaka wako waliofanya utafiti kwamba alikuwa akiwabusu mara ngapi, akiwakumbatia mara ngapi. Na alikuwa akiwabusu zaidi ya mara 25 kwa siku na kuwakumbatia binti zake na wajukuu zake wa kike mara 25 kwa siku. Haya ndio mafundisho hai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwalea mabinti. Ndugu zangu Waislamu, Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anajiwa na binti yake Fatma kumtembelea, basi hata kama yuko na kikao na maswahaba, akimuona kwa mbali binti yake anakuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama. Taban Mtume akisimama hakuna sahaba atakayekaa, na maswahaba wote wanasimama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka alipokuwa amekaa, anakwenda kumpokea binti yake mlangoni, anamkumbatia, anambusu kichwani katikati ya paji la uso, anamshika mkono, anakuja naye mpaka alipokuwa amekaa, anamwekea kilemba chake na anamkalisha pale. Na masahaba wakiona mazungumzo kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na binti yake, wanasogea pembeni, wanawachia faragha. Hasemi kwamba subiri, la, heshima kubwa aliyokuwa akimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yake Bi Fatima radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwozesha Fatima kwa mtoto wa ndugu yake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kwa sababu Ali alilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu ni mtoto wa ami yake, anajua tabia zake. Walikuja watu wengi kutaka kumposa Fatima, Mtume alikataa sallallahu alaihi wasallam, mpaka alikuja Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa. Kwa nini? Alikuwa amemwekea Ali ibn Abi Talib kwa sababu ni mtoto aliyomlea yeye na anajua tabia zake, na alijua Ali hawezi kumdhalilisha binti yake, atamlea vizuri, atamtunza, atamheshimu na atampa mapenzi yote. Sio kwamba wengine wangemdhalilisha, la, lakini alikuwa anamtakia binti yake kheri kubwa. Ali hakuwa mtu ana uwezo mkubwa sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwekea kwa ajili ya kumwozesha Ali ibn Abi Talib. Katika hadithi ambayo tunasimuliwa na Makhrama kuonyesha mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bi Fatima radhiyallahu anha, Ali ibn Abi Talib kama walivyo wanaume wengine wameruhusiwa mathna wa thulatha wa ruba. Ali akataka kuongeza mke, akaenda akaposa binti ya Abi Jahl. Ameshasilimu wakati huo. Abi Jahl tunamjua, adui mkubwa wa Uislamu, aliyemtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka maisha yake yote, lakini familia yake ilisilimu. Ali akampenda binti ya Abi Jahl, akaenda akapeleka posa kule. Taarifa zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kumuita Ali faragha, alikwenda msikitini na akapanda juu ya mimbar kama hivi na akatoa khutba na akasema, amma ba'd fa inni ankahtu Abal As ibn Rabi'a fahaddathani fasaddaqani, mimi nilimwozesha binti yangu wa kwanza Zainab ibn al-As ibn Rabi'a, akazungumza na mimi akanisikiliza, wa waadani fawaffa li, akaniahidi kumfanyia wema binti yangu na akatekeleza ahadi yake. Wa innama Fatima bud'atu minni, Fatima ni sehemu katika mwili wangu, ni sehemu katika moyo wangu. Yuudhini ma adhaha, kinaniudhi kitakachomuudhi binti yangu. Wa innaha wallahi, na naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la tajtamiu binti rasulillah, haiwezi akakusanywa binti ya mtume wa Mwenyezi Mungu wa bintu aduwillah, na binti wa adui wa Mwenyezi Mungu, fi inda rajulin wahid, kwa mwanamume mmoja, haiwezekani. Na hutuba yake ikaishia pale, na message ikawa sent kwa Ali ibn Abi Talib kwamba kama unataka kuendelea na Fatma, achana na mpango wako, binti yangu hawezi kuishi katika nyumba moja na binti wa aliyekuwa adui wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Abu Jahl. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa somo kubwa sana kwa wazazi, jinsi gani ya kufuatilia masala ya binti zao. Wazazi leo pamoja na kuwalea mabinti nyumbani kwa kuwapuuza, lakini vile vile anapoolewa ni kama vile tatizo limeondoka, anamsukuma kwa mume wake, tena mume mwenyewe anamsukuma kwake, hana uhakika naye, tabia zake, maadili yake, hajui atakwenda kuishi vipi kule, wala hafuatilii matatizo ambayo yanamtokea binti yake kule. Kwa nini? Hayupo kwangu, yuko kwa mume wake, na mabinti wanateseka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anaonyesha jinsi gani ambavyo mzazi Anatakiwa kufuatilia masala ya binti yake. Wengi hatuna time na mabinti zetu, hatujui hisia zao wakiwa nyumbani kwetu, wakiwa wameolewa, hatujui hisia zao, hatujui hata matarajio yao, na wakiolewa ndio kabisa mkataba unafutika kati ya baba na binti yake. Ndugu zangu Waislamu, wallahi kuna mabinti wanateseka katika ndoa, wanateseka sana, na utafikiri hawana wazazi, lakini wazazi hawana time. Mtu amemoa binti wa watu, amemtoa nyumbani kwao, alikuwa analelewa vizuri, ana wazazi wake, hakuwa na shida aina yoyote, amekabidhiwa, hii ni dhamana, anakwenda kukaa naye, lakini subhanallah, msichana anaishi katika dhiki, mateso, unyanyasaji, udhalilishaji wa hali ya juu, lakini mzazi anasema yuko kwa mume wake bwana, mimi sitaki kuingilia. Sisi tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ndoa haijakuwepo aliingilia swala kama hili. Ni wajibu wako wewe kuangalia mustakbal na maisha ya binti yako hata kama ipo katika ndoa. Binti moja ananipigia simu, ananiambia anataka hukumu ya kisheria. Subhanallah. Ana watoto wanne wadogo. Mume wake kampa talaka. Wamekorofishana kidogo, talaka, nenda kwenu, fungasha mizigo yako. Kabla eda haijamalizika, mwanamke anakaa anasema nasubiri huenda baba watoto akaja kunirudisha nyumbani, maana nakaa na watoto wanne. Anasema anapata taarifa jamaa kashaoa mke mwingine na kamuingiza kwenye nyumba ya mke huyu huyu katika chumba kile kile, anatumia fenicha yake, kitanda chake, jiko lake na kila kitu. Huu binadamu aina gani ndugu zangu Waislamu? Hii ndio ruhusa ambayo Mwenyezi Mungu kaitoa, fankihu ma taba lakum minan nisa, oeni, oeni kama hivi. Huu ni unyama. Huyu binti ana hisia, ni mwanadamu. Wewe umechukua tu, sisi wanaume hatuna eda bwana, wenyewe ndio wanakaa eda, sisi unaweza ukaoa hata siku ya pili bwana. Kweli, lakini ndio unaitumia vizuri haki uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dhulma. Ungevaa viatu vya huyu mwanamke ambaye ana watoto wanne, yuko kwao, ameshiriki na wewe kujenga nyumba, mmeishi pamoja, mmenunua, mmeanza sifuri, mmenunua leo furniture, kila kitu. Leo unamtoa, alafu unaoa mke mwingine unamuingiza katika nyumba ile ile. Ni dhulma ya hali ya juu. Wanaume wengi tunakuwa wabinafsi katika masuala kama haya. Mwingine anazungumza anasema, najua shekhi, najua sheria za Kiislamu zinaruhusu, lakini kweli ndio mume wangu aje aniolee house girl nyumbani, dada msaidizi. Yaani amekosa wanawake wote duniani kule. Msichana ambaye alikuwa anatusaidia nyumbani, yeye ndio kaja akamuoa. Alafu anamtambulisha huyu sasa mke mwenzako huyu. Yaani mtu hata hujali hisia za mke wako. Sisi tuna mabinti. Fikiria kwamba huyu ambaye unamtesa, unamdhalilisha, hujali hisia zake, ni binti wa mtu, na yule mtu anampenda binti yake. Wewe utakuwa wewe una binti zako, ungefurahi binti yako afanyiwe hivyo? Unajisahau katika masala kama haya. Hapa ndugu zangu wazazi ni lazima waingilie katika masuala kama haya. Binti yako kuolewa sio kwamba ndio umekata mahusiano umemtupa, la. Hutakiwi uingilie sana, lakini unapofikia katika masuala ya udhalili na unyanyasaji, mzazi hasa baba una jukumu la kuingilia, kwa sababu huyu ni mtoto wako, ni dhamana yako, na Uislamu umempa nafasi kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni unyanyasaji wa hali ya juu sana. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Mu'mar ibn Ayyub anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ni mursal, albirru la yubla, wema hauozi, wal ithmu la yunsa, na madhambi na makosa hayasauliki, wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu hafi. Fakun kama shi'it, kuwa kama unavyotaka kuwa, kama tadinu tudan, kama unavyofanya na wewe utafanyiwa hivyo hivyo. Wewe ambaye unamdhalilisha binti wa watu, wallahi utadhalilishiwa binti yako. Uwe uko hai au umetangulia mbele ya haki, binti yako atadhalilishwa kama ambavyo unamdhalilisha binti wa wako. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu na hatoacha dua Ya mwanamke anayekaa kwenye mswala wake akalia usiku kwa sababu ya madhila unayomfanyia, halafu kadhani Mwenyezi Mungu hatomsikiliza hata siku moja. Ndugu zangu Waislamu, watoto wa kike wamepewa nafasi kubwa katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Tuwatunze wakiwa ni mabinti zetu majumbani, tuwatunze wakiwa ni wake zetu, wapo katika dhamana zetu. Tujali hisia zao walizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusiwadhalilishe, tusiwajeruhi kwa hukumu au kwa haki ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa kila mwanamume. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaman birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.